Naam, ni wakati wa Vijimambo, mpendwa msikilizaji. Na katika Vijimambo leo tuangazia tabia moja ambayo basi inahusu watu kadha wa kadha ambao wana hii tabia. Kuna watu ambao tabia yao tu ni omba omba, si kuomba omba kwa sababu amekosa, lakini hakuna siku ameweka credit kwa simu yake anataka apigie mtu. Hakuna siku ameweka bundles kwa simu yake anataka kwenda kwa internet kugoogle kitu fulani. Yani kila wakati ni nisaidie na simu ni Google kitu fulani. Na saizi ako na simu smartphone. Nisaidie na simu nipigie mtu. Yaani wewe hauwezi nunua credit, hauwezi nunua bundles, huwezi, kila wakati tu nisaidie, nisaidie. Mpaka kwa chakula. Akiona watu wanakula hivi, so nisaidie na hiyo mandazi yako, sijanunua, sikuwa wewe kila siku tu. Si vibaya kuomba, brother's keeper ni sawa. Lakini kila wakati tu wewe ndio huna credit, na saa hizo unapata pesa nyingi tu, wewe ndio huna bundles, wewe ndio huna kitu fulani. Kama ni fair unaomba tu nipe mbao nipandie hapa boda, nipe 50 bob, nipe so, sina change. Change inakuwa ndio hapana. Yule nani alikwambia yule unaenda kwake hana change? Please, hiyo tabia sometimes si nzuri. Wakati mwingine utakuwa genuinely hauna na watu hawatakuelewa kwa sababu una mazoea ya kila siku. Kwa hivyo fanya hivi. Kama iko haiko, kama iko ipo, kwa hivyo itumie kama ipo, kama haipo omba usaidiwe. Kwa hivyo basi ni tabia mbaya sana kuzoea. Siku moja utakuwa serious na hutachukuliwa serious. Na utalaumu wengine bure useme ni hawa watu hawana upendo, wanadamu hawana upendo. Wewe tabia chwara zaidi. Kama ni mmoja wao, achana nayo. Hakikisha kwamba umesubscribe kwa channel hii. Mungu akutende wema. Subscribe hapo chini alafu finya bell button. God bless you.